Hamjambo tena mara nyingine, ndugu zangu Wakongomani, ndugu zangu watu wa diaspora, ndugu zangu watu wa Est en particulier. Ni ndugu yenu Adolphe, nakuja tena kuwapa pole kwa yale mnayoendelea kuyapitia huko nyumbani kwetu. Lakini kwa siku ya leo ya tarehe 25 ya mwezi wa kwanza, baada ya ndege ambayo imedunguliwa na Rwanda jana tarehe 24, nitaka niwakumbushe neno nyingine ya muhimu ambayo msisahau. Mnamwona huyu Mundande ambaye niliweza kumuposti akiwa anazungumzia namna gani Wandande wanafanya na wenyewe kazi ya kuwa Wandande wa ndugu zao, aidha watu mwantite ya Bundande. Sitaongelea ya huyu sana kwa kuwa mmesikia iko muwazi, lakini nataka niwakumbushe kitu kimoja. Neno moja ambalo nataka niwakumbushe ni hili hapa. Mnakumbuka kipindi cha nyuma kuko ministri mmoja wa Bandande mwenye aliteremka Bundande. Kipindi wenyewe wanatumana ayo makundi yao kwenda kuua watu mpaka ayo makundi yao yanaingia sasa mnani muvile, ndio aliteremka akasema kwamba walikuwa wanajua kwamba wataendelea kuua watu vijijini, lakini hawataua watu muvile. Aliteremka kwa kuwa anajua familia yake iko muvile, na sisi leka familia yake nayo itaguswa, kwa kuwa ambao wanaoteremka hawajui familia yake na hawatataka kujua familia yake. Sasa naweza kuita gouvernement, huyu ministre huyu jina lake limenitoka, ndaangalia marshivu yangu kama ndaipata. Huyu ministre anatakiwa afungwe na yeye atakuwa iko complice na massacre yenyewe unafanyika maeneo ya Nord Kivu. Na interpeller gouvernement ya Congo, na interpeller service de sécurité ya Congo. Huyu ministre anajua nini kinachofanyika maeneo ya Congo. Kwa hiyo sio mtu wa kuachia. Na ndio kwa maana pale niweza kucomplain nikasema, wewe kama ministre unasema kwamba watu wenye wako kwa interior ndio waendelee kufa. Kwa hiyo watu nini, watu wenye wako muvile ndio wana haki ya kuishi, mais les villageois n'ont pas ce droit là. Leo wametokea nje. Leo wametokea nje, inatakiwa wasakwe. Na ndio ile niliweza kusema tena kwamba sisi Wakongomani kama tujatafuta adui ambaye aliye ndani yetu, hatutaweza kudeloger adui wa nje, kwa kuwa adui wa kwanza yuko ndani yetu. Na ndio pale nikasema kwamba itafikia kwanza tuanze kuuana sisi kwa sisi huko kutere huko. Inabidi tutafute bale badui benye bako mule mtere. Na naweza nikasema kwamba ofisi ya sécurité, ma video kama na hizi ambazo mnamshika ule mtu mnamuinterviewe, hamjashika wahusika, hamwezi mkatia ile video kumtandao, inakuwa sio vizuri, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ambacho nafikiria kwamba mimi ambacho ngilikuwa cha busara kwanza ni kwanza mkishapata ma information zote kama na zile ma digital zote, tafuteni kwanza wale watu mwaweke mikononi, alafu ndio information zingine hizo za kuja kudiffuser, mnakuja kudiffuser mshakuwa na wale watu mikononi. Lakini kama mnakamata mtu anawapatia digital Na nyinyi mnaanza kudiffuser vitu na mjashika wale watu ambao wanatakiwa washikwe, ingaliki ni uzembe wa kazi, aza ni complicité yenye iko pamoja. Ndiyo niwatakie siku njema, lakini tujue kwamba atakayekomboa nchi ni sisi Wakongomani wenyewe. Vita hiyo imetangazwa na Rwanda rasmi kuanza kudungua ndege zetu. Ukishaanza kudungua ndege, maana unatangaza vita rasmi. Sijui ndugu zangu wa diaspora mnasema nini? Sijui comité sécuritaire yetu ya nchi inakamatia hili jambo kama ni jambo la mchezo au ni jambo la kawaida. Fungeni frontières zetu na Rwanda. Tunadéclarer kama diaspora ya Baswahili ya Est, notamment diaspora ya Bashi hapa USA, tunaomba kwa président tufungie mipaka yetu. Kipindi cha nyuma niliomba kufunga barabara ya Rwanda na kutengeneza barabara ya Ngomo. Tulikala tuongea na wenzetu wa Fuliro wakasema yes, barabara imeshakuwa tracée inapitia nyuma ya Businga, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Hatujui kama ile ni mpaka Rwanda kifungwa hivi inaenda kufungwa, mnategemea gari ziendelee kupita Mungomo tena baanze kunani kubombarder batu na mamortiers kutoka Rwanda. Nafikiri ni wali kusema kwamba ile Ngomo inatakiwa baki ni position militaire, haiko ile inatakiwa baki ni route militaire, haiko route civile. Niombe kwa Olive, we mwenyewe sasa hivi unasafisha mabarabara, jua kwamba ile ni kazi ambayo ni kazi muhimu sana ya kufungua ile route numéro 5 ipitie nyuma ya kilima cha Ngomo. Hatutazibula ile barabara ile ya Ngomo ya zamani, kwa kuwa ile barabara haitakiwi barabara yetu iwe pale ya kuteremka Uvira, pale batu bako exposés ku danger ku mabombe na maroquettes ya kila saa na kila muda. Asante sana, niwatakie mchana mwema, niwasalimie wote mnaoendelea kufanya kazi, nisalimie ofisi ya Kombad na uongozi wake wote mnaoendelea kusaidia watu kwenye shida mbalimbali zinazo wakabili ndani ya Kongo yetu. Vile vile niwasalimie bapatriotes wote ambako bako ndani ya Kongo, na niseme kwamba njia ya Mungu ni fupi, njia ya Mungu ni fupi. Ngwabidje alitaka kuharibu région aliharibu. Sasa tuko nasema aondoke aende. Tshisekedi alikuwa angalika anafunga masikio. Na kosa sio ya Tshisekedi, kosa ni yoyote ambao wanaomzunguka Tshisekedi, kwa kuwa wanaikalia kukula, lakini hawafikiri kuhusu nchi, wanafikiria kuhusu franga zao za mwezi. Imagine vous babunge ba ministre brenda bungeni kwenda kusinzia bungeni na mafoto zinasambaa dunia nzima, na bale batu bakose kuwa sanctionnés bote, bale batu yote bakose kuwa sanctionnés, bale batu yote bakuwe bakose kuwa refoulé du travail. Hapana, hapana. Sena, fanyeni kazi yenu.
Sio nchi tumetukaniwa sana na sio viongozi ambao wako pale kazi yao ni matumbo mbele na busingizi tu. Naweza nikawatumia na mimi hata video yao, wanakuja hapa Marekani tu, wanakuja ku conference, busingizi ndio wako nayo msale tu, ni busingizi oh. Mpaka mavideo tunashindwa kuposte. Utaposte watu nini bako mavinywa wazi na busingizi. Asante sana, mlikuwa na ndugu yenu Adolf. Tuko pamoja, tunaipenda nchi yetu, tutaendelea kufanya kazi mpaka nchi yetu ikombolewe.